Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU WAPI. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha YU WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kuleta taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupita katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapofika hapa kuleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa vitu ama taarifa ambazo ndugu anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, picha, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Naitwa Athman Juakali, naishi Mabibo, Dar es Salaam. Nimepotelewa na kaka yangu anaitwa Kasim Yahaya Mbeyu, ana umri wa miaka 72. Ana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Amepotea akiwa safarini na kijana wake wakisafiri kwenda Bariadi. Walipofika Igunga, kijana wake alikuwa kwenye gari alisinzia. Yeye akawaambia wenye gari kwamba anataka kushuka arudi alikotoka. Wakamshusha hapo toka tarehe 12 mwezi wa 9 24. Kwa atakayemuona apige simu namba 082 654 675 au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Kwa jina naitwa Ibrahim Alfani kutoka Tabata. Nimepotelewa na kakaangu kwa jina naitwa Rashid Rajabu Nenga, umri wake miaka 58. Amepotea tangu tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mara mwisho alikuwa maeneo ya Manzese. Baada hapo alipoaga ndugu zake kwamba anakwenda kulala, hakuonekana tena. Watakayemuona apige simu namba 0713 65 97 53 au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Naitwa Stella Lenifrid Chenti, nimetokea Kigamboni, mtaa wa Vijibweni. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa Idfonsi Castro Likoko mwenye umri wa miaka 24, ana matatizo ya kiafya ya akili. Amepotea tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024 saa 2:15 usiku. Wakati anapotea alivaa nguo ya bluu, kaptula ya bluu, yebo za njano na tisheti la form 6 lina mstari wa rangi nyeusi, nyeupe na mwekundu. Amenyoa kiaskari. Atakayemuona apige simu namba 06 86 17 16 33 au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Mwisho wa kipindi cha YU WAPI. Naitwa Anamalia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye huwapigia simu za kitapeli kuomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Kipindi hiki cha YU WAPI kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya ITV, YouTube, Facebook, Instagram. Tembelea ITV Tanzania.